Na mtazamaji wangu, happy new week popote ulipo, natumai mzima wa afya. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, jambo ambalo limeweza kugonga vichwa vya habari hivi sasa ni kutokana na hatua mpya ambayo inazidi kufanywa na vijana wa Gen Z katika taifa la Tanzania. Kwa mara nyingine, Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukumbana na changamoto za mfumo wa no reform no election. Haya yote ni kutokana na vijana wa Gen Z kudai uchaguzi wenye haki na uchaguzi huru iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa uweze kufanya jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hiyo. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utaweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Vile vile utakuwa umeweza kutupa support kubwa, nasi hapa tutashukuru. Asante kwa wewe hapo kusubscribe na kulike. Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kupatana na ukosoaji mkubwa. Haya yote ni kutokana na yale ambayo anaweza kukiuka kutokana na jinsi ambavyo mabadiliko ya no reform no election yanazidi kusubiri kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji, hali ya uhalisia na urithi wa madaraka katika mwaka 2021 uchaguzi wa haki uliweza kuonekana, ila kuna jambo ambalo halikuweza kupendeza wengi. Hilo halitaweza kuzungumziwa kwa undani, ni kutokana na swala hilo kuhusisha jambo ambalo liliweza kuuma wengi, kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Naam, mtazamaji, uchaguzi wa mwaka 2025 hivi sasa unazidi kuzungumziwa kila kona, kila eneo na kila mataifa mbalimbali. Mtazamaji, mbona Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaonekana kuanza kulegeza kamba? Haya yote ni kutokana na mashinikizo anazozidi kuzipata dhidi ya upinzani na hata baadhi ya wafuasi ambao wanazidi kuunga mkono chama Chadema wakidai kwamba hivi sasa hata wataweza kutishia kujiondoa umaarufu wao katika wataweza kuondoa umaarufu wao pia ufuatiliaji wa chama cha CCM iwapo CCM haitaweza kufanya mabadiliko kumtafuta kiongozi sahihi ambaye ataweza kupeperusha bendera ya chama hicho cha CCM kenye historia kubwa katika nafasi za kuchagua urais, hatua ambayo CCM hivi sasa iliweza kuitisha mkutano wa dharura ili waweze kujadili na kufahamu ni kipi ambacho wataweza kukifanikisha katika njia salama. Haya yote mtazamaji wangu yanazidi kutokea kutokana na shinikizo la upinzani. Sote tunafahamu kwamba ijapokuwa Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kushikiliwa katika mikono ya serikali ya awamu sita, wafuasi wake bado hawajachoka kueneza kile ambacho walichoweza kukianzisha pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile mtazamaji, kuna mvutano wa kisiasa unaozidi kuongezeka katika taifa la Tanzania. Kuna baadhi ya wafuasi waliokuwa wakifuatilia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutumia chama cha CCM, ila baada ya viongozi wengine kuanza kujiuzulu na pia kutokana na nguvu ya kupita kiasi inayozidi kutumiwa, jambo ambalo chama cha CCM iliweza kuweka hadharani kwamba isingependa kuweza kuhusishwa na kile ambacho kiongozi anazidi kufanya kwa manufaa yake, basi idadi kubwa wa Tanzania wameweza kukosa imani na chama hicho cha CCM, kuamini kwamba kuna mgawanyiko unaozidi kuendelea chini chini katika afisi za CCM. Mtazamaji, pia kuna ushawishi wa kimtandao ya kijamii na hali hii ni wazi kutokana na kile ambacho tumekuwa tukishuhudia katika taifa jirani la Tanzania na hata taifa la Kenya, vijana wa Gen Z katika mitandao ya kijamii wakitrendisha hashtags ambazo mwisho wa siku zimeweza kuwa ni pigo kubwa kwa serikali, hasa Mheshimiwa Rais William Ruto kushindwa kukabiliana na nguvu ama vuguvugu la maandamano ya vijana wa Gen Z, na ndicho ambacho kinazidi kutumiwa hivi sasa katika taifa la Tanzania. Katika mitandao ya kijamii wataweza kupishana na hashtag kama no reform no election, jambo ambalo liliweza kuwa ni nadra sana, ila hivi sasa vijana wa Gen Z katika taifa la Tanzania wameweza kuamua kuwasha moto, hatua ambayo imeweza kuwa ni hofu kubwa Kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, pia kuna upotoshaji kwa kufahamu mchakato wa kikatiba. Mheshimiwa Tundu Lissu kabla aweze kukamatwa, kuna mambo ambayo alikuwa akifahamisha Watanzania kuhusiana jinsi gani waweze kuwa makini kwa uchaguzi wa mwaka 2025 iwapo watakuwa wakitaka kuchagua kiongozi ili aweze kuimarisha taifa la Tanzania kwa manufaa ya wananchi na sio kwa manufaa yao binafsi. Basi Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kujipendekeza na kudai kwamba yupo tayari kupewa jukumu hilo, ila hilo ndiyo huenda likaweza kutokea, ila hatua hiyo iliweza kuonekana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, huku wakilazimika kumkamata Mheshimiwa Tundu Lissu kumfungulia kesi ya uhaini ambayo hadi leo hii ukweli na haujaweza kubainika, akidai kwamba ni vema iwapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuwa na busara ili aweze kutoa agizo sawia na lile alilolitoa awali kwa kukamatwa kwake, na hivi sasa atoe agizo la kuachiwa kwake kutokana na kesi hii kutokuwa na file ambazo zinazidi kuthibitisha jinsi gani ambavyo kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu ni ya ukweli. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya wafuatiliaji mnaozidi kufuatilia taarifa yetu katika YouTube channel hii hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, ningependa nikukumbushe kwa mara nyingine, ni vema iwapo utaweza kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Mtazamaji, nitaweza kumalizia hoja ya mwisho ya hali halisi ambayo pia idadi kubwa wa Tanzania wanazidi kusubiri. Mtazamaji, ni kweli Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kutoa ratiba ya rali ambazo ataweza kuzifanya kipindi ambapo atakuwa ameweza kuachiwa huru. Mtazamaji, hatua hii itakuwa ikiendelea kuhamasisha umma kuhusiana na mfumo wa no reform no election, hatua ambayo idadi kubwa ya Watanzania hivi sasa wanaamini kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ndiyo kiongozi sahihi ili aweze kufanikisha yote hayo. Vile vile, Rais Mama Samia Suluhu Hassan huenda ataweza kuwa kiongozi sahihi iwapo ataweza kufanya mabadiliko ya no reform no election, na iwapo hataweza kufuatia hicho ambacho vijana wa Gen Z katika taifa la Tanzania wanazidi kushinikiza moja kwa moja, basi Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kubaki kiongozi sahihi kwa yeye kufanikisha hayo. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na mfumo wa no reform no election ambao Watanzania wengi wanaamini Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye kiongozi ambaye ataweza kufanikisha swala hili katika uchaguzi wa mwaka 2025. Bye bye until the next video.